Feisal Salum Feitoto hadi huruma, anatia huruma. E bwana, kiungo mshambuliaji wa Yanga ambaye yupo katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, mara baada ya mchezo wa jana dhidi ya Uganda Taifa Stars kupoteza, watu wamejadili uwezo wa Feisal Salum Feitoto kupungua, jambo ambalo lilitokea mara baada ya mchezo kumalizika, ambapo mashabiki wengi na wadau mbalimbali wa timu ya taifa ya Tanzania mara baada ya mchezo kumalizika waliweza kutoa maoni yao, huku wakisema Feisal Salum Feitoto kiwango chake kimepungua kulingana na kwamba alikuwa hapati muda wa kucheza na kikosi cha timu yoyote mara baada ya kuja kucheza timu ya taifa ya Tanzania. Watu wao wameenda mbali zaidi na kusema kwamba Feisal Salum amekosa ile match fitness, kwa maana ya utimamu wa mwili, jambo ambalo mara nyingi alionekana akidondoka, lakini pia alishindwa kuipa uhai timu mara baada ya kuingia katika mchezo huu ambapo Taifa Stars au Tanzania ilikuwa bila kwa bila, lakini baada ya kuingia timu ikaja kupoteza, na eneo la kiungo lilionekana kupwaya mara baada ya kufanyika kwa mabadiliko ya viungo wote watatu, kwa maana ya Mudathir Yahya, Mzamiru Yassin pamoja na Himid Mao, jambo ambalo limechukizwa na mashabiki wengi wakisema kwamba kulikuwa hakuna umuhimu wowote wa Feisal Salum Feitoto kuingia katika mchezo huo katika kipindi cha pili, na kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche alikosea kumpa nafasi Feitoto ya kucheza katika kipindi cha pili, jambo ambalo lilipelekea timu hiyo kuweza kupoteza. Watu wengine wanasema kwamba kama Feisal Salum Feitoto angekuwa na klabu au kwa mfano angekuwa yupo bado anaendelea kuitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, angepata nafasi ya kucheza zaidi katika ile michezo ya ligi ya mabingwa ya kombe la shirikisho ambayo Yanga inashiriki kwa sasa, na michezo ya ligi kuu na kombe la FA ambayo ingemfanya Feitoto kuweza kupata nafasi ya kuanza moja kwa moja katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na pengine angeonyesha uwezo mkubwa zaidi kuliko kile ambacho amekionyesha katika mchezo huo, jambo ambalo watu wengi wamemshauri mchezaji huyo aweze kurejea mapema kabisa au kutafuta timu au kumaliza mgogoro wake ili arejee tena ndani ya Yanga na aweze kupata nafasi ya kucheza ili kuweza kulinda kiwango chake, kwani kiwango chake cha sasa ni tofauti na kile ambacho amekuwa akikionyesha. Sio Feisal yule ambaye watu wengi walikuwa wamemzoea kwamba ameonekana amekuwa ni bora na amekuwa akiweza kuipa timu mafanikio ambapo anakuwa yupo ndani ya uwanja, tofauti na kile ambacho amekionyesha katika michezo miwili. Ikumbuka mchezo uliopita wa Uganda ambao Tanzania ilishinda, Feisal Salum aliingia kipindi cha pili, Tanzania tayari ilikuwa ishapata bao, lakini mambo pia hayakumwendea vizuri kihivyo, lakini japo katika dakika alizocheza aliweza kufanya vyema. Hivyo mashabiki wamemshauri Feisal Salum Feitoto aweze kupata timu ya kucheza ili kuweza kuokoa kipaji chake.